Hii pastor, be pastors ambaye pia wako hapa, pastor wetu pia Stano, rafiki yangu Bwana Makana na viongozi wote ambaye wako hapa, washiriki wa kanisa hii, naomba tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana Pastor Julius kwa mafunzo ya leo. Leo tulikuwa tunanongonezana hapa na Benu. Benu wakati aliniita kanisa yao nilichelewa sana sana. Nikafika kama wameanza harambee. Mimi nimeenda huko kama mara tatu. Lakini zote mimi nimechelewa. Na wakati nilifika huko, Benu huyu akaniambia, wewe unajua unachelewa. Wewe unaleta tu harambee, na unajua pia ni mzuri kusubscribe kwenda kule mbinguni. Unajua hii tunapaka hii ya kujenga, lakini muhimu ni mbinguni. Leta tu. Na Reverend umetufunza mambo mingi, wewe umetutoa mbali sana. Huyu Reverend huyu Bwana Makana, huyu Reverend ametutoa mbali sana sisi na baadhi ya watu wengine hapa. Ametutoa mbali na ametufunza mambo mingi. Na yale ambaye Pastor Julius amesema ni ukweli kabisa. Hata mimi nilikuwa na testify siku nyingine hapa kwamba yeye alisema sitanunua shamba yangu kama sijanunua ya kanisa. Akarudi akasema sitajenga kwangu kama hatujamaliza kanisa. Na saa hii ako karibu kumalizia. Mimi pia nimekuja kuwaambia ni muhimu kutoa na kurefuel maisha yako kule mbinguni itakuwa ni sawa. So hatuna mambo ingine mingi, mimi nataka tu nipate tu nafasi kidogo, na in fact tumehijack tu program kwa sababu ya hawa marafiki yangu. Wao kuna mahali wanakimbia after hii. Najua huyu Makana ni mtu ya mambo mingi sana. Jana nilikuwa naona ame drill borehole hapo Kaptiras. Najua yeye si mheshimiwa, anaomba kuwa mheshimiwa. Ali drill borehole na alikuwa anapeana maji huko. Na saa hii pia najua alicancel makanisa ingine wakati nilimuomba akuja hapa, kwa sababu nilimwambia hii kanisa ni mahali mimi nashiriki. Na akaniambia juu kila mara tunakutanaga fundraising na tumekutana na yeye burials kadhaa. Akaniambia juu wewe ni mtu muungwana, mimi nitacancel hata ingine yenye nilikuwa niende na nikuje kwa sababu wewe unapenda kutembea pamoja na